1, 2, 3, 1, 2, 3. Test, test, test.
Dieuveil Malonga ni mzaliwa wa Kongo, lakini pia ni maarufu kwenye mapishi mjini Kigali. Baada ya kufanya kazi katika migahawa mitatu ya Michelin nchini Ujerumani, alirudi Afrika na kujikita katika sekta ya upishi, huku akichanganya asili yake ya Uafrika na ujuzi aliyoupata ughaibuni. Matokeo yake ni mapishi yenye mchanganyiko maalum unaovutia na ladha mbalimbali. Leo ametualika tujumuike naye.
I was born in Congo. I grew up in Germany, and also I live in France, like between France and Kigali.
Nilizaliwa Kongo, nikakulia Ujerumani na niliishi pia Ufaransa, yaani kama katikati ya Ufaransa na Kigali.
And like Kigali for me is a choice.
Kwangu Kigali ni chaguo langu.
People say people feel better when you're home, and Kigali is for me home.
Watu husema wanajisikia vizuri wakiwa nyumbani, na kwangu Kigali ni nyumbani.
That's why I came back the continent, and also we started the first project in Rwanda.
Ndio sababu nilirudi Afrika na pia tulianzisha mradi wa kwanza nchini Rwanda.
Chefs in Africa is a platform project. The ambition is like to connect chefs in Africa and also in the diaspora.
Nilianzisha jukwaa liitwalo Wapishi wa Afrika. Lengo ni kuwaunganisha wapishi wa Afrika na wale walioko ughaibuni.
What we do is like we share connection, we share information between different chefs in different countries.
Tunachofanya, tunabadilishana fikra na taarifa kutoka nchi mbalimbali.
And also sometimes we meet to talk about African food.
Wakati mwingine tunakutana kujadili mapishi ya Afrika.
And we are in 45 countries in Africa and also in America and in Europe.
Tuko katika nchi 45 barani Afrika, Amerika na Ulaya.
I took 2 years, 2015 and 16, to travel around Africa to learn more about African cuisine.
Ilinichukua miaka miwili kuzuru barani Afrika nikijifunza mapishi ya Afrika.
We are talking about 54 countries. My ambition was like to understand more.
Tunazungumzia takriban nchi 54.
That's why I take that 2 years to travel in different countries in Africa and also to learn about African cuisine.
Azma yangu ilikuwa kufahamu zaidi. Ndio sababu nilitumia miaka miwili kutembelea nchi mbalimbali Afrika kujifunza vyakula mbalimbali vya bara hili.
I studied in Germany, and
Nimesomea Ujerumani, lakini huwa ninatumia muda wangu mwingi barani Afrika na nimejumuisha niliyoyasomea Ujerumani na ujuzi wa huko, huku nikitumia viungo vya huku kwenye mapishi yangu.
it's like I spend more time in Africa, and I've introduced what I've learned in Germany technique. I introduce ingredients that I use here in Africa. That's why even our cuisine, we call it Afrofusion cuisine.
Ndio maana tunayaita mapishi yenye mchanganyiko wa asili mbalimbali za Afrika.
It's like it's a bridge of different cuisine in Africa.
Dieuveil hukiita chakula chake maalum Homeland, yaani nchi yangu, ni mchanganyiko unaoakisi safari yake Afrika na Ulaya. Viungo vyake hubadilika kulingana na mahali aliko. Leo anatumia aina mbalimbali ya maembe ya Afrika, samaki, parachichi na vionjesho vingine visivyo vya kawaida lakini vyenye ladha.
Homeland is like two fruits you can have in like most of people have home, like mango tree or also avocado.
Homeland ni kama matunda mawili.
Like for our menu today, we'll try to mix both mango and avocado.
Watu wengi wana miembe, miparachichi nyumbani. Kwenye upishi wetu leo tumechanganya embe na parachichi.
And also we have fish, and we have some cream of avocado and some edible flower and some cress.
Pia tuna samaki, majani na maua mengine yanayolika.
So now we are plating mango, did mango tata, and we will add a little of cream of avocado with little lemon and honey.
Tunazichanganya taratibu na kwa ujuzi, moja baada nyingine.
And also we'll add a little of mango, like the mango nature. And also we have some cucumber we marinate with passion fruit. So, and we add a little of cappuccino flower. And now we have our fish. So the fish, we marinate it before, like 3 hours before, with garlic, ginger, onions.
Kisha tunajumuisha samaki tuliyekuwa tumemwandaa mapema na kuongezea vitunguu, tangawizi, pilipili, kisha tunamalizia maua yanayolika kurembesha mlo.
And also on the top, we have some of our clovers, three spices.
Chakula kiko tayari na tunakiita Homeland.
So peanut with some dry onions. And to finish, we'll add some of edible flowers to give the beauty. So this dish, we call it Homeland.